Vijana wenzangu ambao tumesoma dini, naomba mfahamu ya kwamba hakuna kazi bora, hamna kazi bora kama kazi ya kusomesha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi wewe una wasiwasi ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakuacha kabisa wakisomesha kitabu chake, wawafundisha watu namna ya kuswali, namna ya kufunga, namna ya kutoa zaka, namna ya kuhiji, wawabainishie matatizo yao ya kindoa, mizozo ya kimirathi unaitatua. Hivi kweli wewe unaamini katika akili yako kwamba Allah anaweza akakuacha? Ikiwa mwanadamu tu ambaye amekuajiri katika ofisi yake, ukimfanyia kazi yake kwa uzuri, ofisini unaingia mapema, akikuelekeza kitu unafanya, hawezi kukuacha. Na ndio maana katika maofisi kuna tuzo ya mfanyakazi bora. Wanaangalia na wahi ofisini, maelekezo anayopewa na bosi anayatekeleza vizuri, unapewa tuzo, wapewa zawadi. Na wengine wanajitahidi na wao mwakani pia wapate tuzo ya heshima ya ufanyakazi bora. Huyu ni kwa mwanadamu ambaye ana choyo na ana roho mbaya na ana hasad, lakini ukimfanyia jambo lake kwa uzuri anafurahi. Vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Vipi kwa Allah ambaye ni ghani, ulimwengu ni wa kwake. Hawa matajiri wote unawaona hawa, amewapatia kijisehemu kidogo katika hazina yake. Hazina ya Allah ni kubwa mno. Wanatoa mfano ahlul ilmi kwamba hazina ya Allah ambayo ameitoa kwa waja wake, na huu utajiri mnauona kwa waja wake, ni sawasawa na mtu kwenda kwenye bahari akachota fumba moja hivi. Lile fumba moja lile ndio huu ufalme unauona katika dunia. Ile bahari yote unaiona ile ni hazina yake, bado hajaitoa kwa waja wake. Sasa kuna baadhi ya watu wana wasiwasi ya kwamba kuna uwezekano ukasoma dini ukawa dhalili. Wewe ukimwona mtu anasoma dini alafu anaishi maisha kidhalili, yeye ndio ana matatizo, lakini si ule utaratibu wa usomeshaji una matatizo. Na ndio maana soma sira za salafu salih kuanzia enzi za masahaba, tabi'ina, atba'u tabi'ina, mpaka wanawachuoni wa leo, hakuna mwanawachuoni alikufa maskini. Kama wapo basi ni wako hesabu, mmoja, wawili, watatu, lakini wengi walikufa katika maisha mazuri. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala wanawachuoni wote huwakunjulia dunia, huwadhalilishia ile dunia, halafu wao hawana haja tena na ile dunia. Na ukiona wewe ni mwalimu wa dini, ni mwalimu wa madrasa, bado una uroho na haya mambo ya kidunia haya, bado wewe hujafikia daraja hiyo ya kupewa. Manake ukipewa wewe utaacha dini. Allah anakuangalia kwamba moyo wako hivi sasa upo katika dini kweli, au moyo wako wewe bado unalegalega.